Ukiupeleka kwa mkurugenzi, mkurugenzi anasema hapa sasa huyu mwanasheria wa mkoa kwa nini haku? Naomba nipate ushauri tena kutoka kwa mwanasheria mwenyekiti wetu wa chapter ya Arusha Tanganyika Law Society.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni wazi kwamba maamuzi ya mahakama yanahitaji kuheshimiwa na upande wowote ule. Amri iko wazi na imetamkwa na haina muda mrefu, ni ya mwaka jana 2023 Januari 18, na inasema kwamba halmashauri walipe shilingi bilioni 1 milioni 740 laki 947 elfu bila makato yoyote kulingana na amri ambayo hawajawahi kuipinga wala kuikatia rufaa iliyotolewa tarehe 2 mwezi Mei 2014. Kwa hiyo halmashauri wanastahili kucomply na amri ya mahakama. Haya yanayosema yalistahili kupelekwa mahakamani yakatolewa uamuzi, lakini kwa hii amri inasema kwamba wanastahili kulipa. Asante sana.
Haya. Samia sema, Samia sema, sisi wana Arusha hatuogopi mapambano. Mpe microphone mwanasheria. Swali moja la mwisho.
Ndio mkuu.
Kwa hukumu hii iliyotolewa na mahakama, na kwa kuwa sisi tunaheshimu hukumu ya mahakama na jukumu letu sio kuingilia nini, na ndio maana wengine tutawapa ushauri, lakini mwisho wa siku hukumu ya mahakama inabaki pale. Na kwa kuwa wewe ni mwanasheria unapaswa kuheshimu hukumu ya nini? Na kama ulikuwa na hoja, swali langu la msingi, mlikata rufaa?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulishaiandikia ofisi ya wakili mkuu wa serikali kwa kuwa sasa hivi halmashauri hatuendi mahakamani. Tukaiandikia na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, lakini tukamuomba wakili mkuu wa serikali kanda akutane.
Swali moja nililokuuliza, mlikata rufaa?
Ndio. Tunasubiri ofisi ya wakili mkuu wa serikali zaidi.
Haya, hapo hapo, kwa muda huu wa hii hukumu iliyotoka mpaka leo bado mko ndani ya huo muda wa kukata rufaa?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka sasa hatupo ndani ya kukata rufaa, lakini swala
No, naomba tusikilizane. Naomba tumsikilize, si ndio? Hapa kazi yangu mimi ni kugonganisha tu magari. Alafu mwisho wa siku tunaona wapi kuna ajali, si ndio? Haya. Ngoja, ngoja. Twende taratibu tu. Umesema ya kwamba muda wa kukata rufaa mnao hamna?
Mpaka sasa muda umepita.
Okay. Kama muda umepita, wewe kama mwanasheria wa halmashauri unajiona unafaa kuwepo kwenye halmashauri kutetea halmashauri?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tupo, barua zipo, tumeiandikia ofisi ya wakili mkuu wa serikali.
Arusha oye! Amesema hawajakata rufaa na muda wa kukata rufaa wamefanya nini? Maana yake mimi najiuliza, anafaa kuwa mwanasheria wa kuitetea halmashauri?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sema, naomba nipate nafasi.
Haya. Sasa yeye anasema rufaa hawajakata na muda wa kukata rufaa wamefanya nini? Swali langu jingine, wewe kama mwanasheria, muda wa rufaa unapokwisha, hukumu imetoka na muda umefanya nini? Unafikiri hatua gani za kisheria zinapaswa kuchukuliwa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumemwandikia wakili mkuu wa serikali.
Swali langu umelielewa?
Kinachotakiwa kufanyika ni ama sisi tuombe kukata rufaa nje ya muda au utekelezaji wa
Kwa nyinyi huwa mnaomba kukata nje ya muda?
Kama imetokea kuna uchelewaji, kuna rumu hiyo.
Yaani muda wa mahakama umeshaisha, alafu nyinyi mnaombaga nje ya muda.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Kwa nini mnaomba nje ya muda? Mwananchi wa kawaida maskini hapewi huo muda.
Wote wana haki ya kupata. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wote wana haki ya kupata muda.
Haya.
Tusikizane. Hapa mkono wangu wa kushoto kwa mwanasheria wetu, mwenyekiti wetu wa chapter ya Arusha Tanganyika Law Society, anayo hukumu nyingine ambayo hawa walikata rufaa, lakini mwanasheria wetu hajui kama walikata rufaa. Sasa najiuliza nani aliyekata?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nizungumzie rufaa.
Aya, naomba umpe microphone mwenyekiti. Naomba umpe microphone mwenyekiti.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya hukumu ya mahakama ya tarehe 2 mwezi Mei 2014, mwanasheria wa serikali walikata rufaa kwa niaba ya halmashauri, na rufaa inapelekwa ndani ya siku 30. Wakaipeleka tarehe 30 mwezi wa 5 2014 na wakaipeleka mahakama ya rufaa ya Tanzania. Lakini baada ya hapo mahakama inataka na sheria inataka uchukue hatua za kuwapelekea notisi hiyo ya rufaa upande wa pili, upeleke nyaraka husika ili rufaa yako iweze kusikilizwa. Ukishindwa kufanya hivyo, wale waliokatiwa rufaa wanakuja kusema kuna hatua hujazichukua, kwa hiyo wanaomba rufaa yako itupiliwe mbali. Mwaka 2018 wakapeleka maombi namba 445 ya stroke 2 ya kuitaka mahakama ya rufaa kutupilia rufaa mbali kwa sababu halmashauri haijachukua hatua stahiki za kuendeleza rufaa walioipeleka na kuitelekeza. Na katika rufaa hiyo halmashauri iliwakilishwa na wakili msomi mwanasheria wa serikali Peter Jackson Mseti, na ikasikilizwa na mahakama ya rufaa, na upande wa wadai hawa walikuwa wanawakilishwa na wakili Edmund Ngemela. Na mahakama ya rufaa ikaona hoja ni za msingi kwamba halmashauri haikuchukua hatua stahiki katika kuifuatilia rufaa yao na walikuwa wameitekeleza. Kwa hiyo mahakama ya rufaa ikaifuta kwa gharama. Kwa hiyo hakuna rufaa iliyopo mahakama ya rufaa, na iliondolewa tarehe 25 mwezi Agosti 2020. Na baada ya hapo wakapeleka sasa kukazia hukumu ile ya 2014 kwa sababu hakuna tena rufaa yoyote mpaka mahakama ya juu ya Tanzania, yani mahakama ya rufaa. Kwa hiyo mahakama kuu sasa ikakazia hukumu ile mnamo tarehe 18 Januari 2023, kwa maana kwamba baada ya mahakama ya rufaa kutupilia rufaa ya halmashauri mbali mwaka 2020. Kwa maana hiyo wanastahili kulipwa na rufaa ilikatwa na rufaa imekwisha kutupiliwa mbali. Asante sana.
Haya sasa, unaweza ukapata picha kwamba wananchi wanaweza kuwa wanazungushwa na kuteseka na kuichukia mahakama, kumbe mahakama haina hata na ishamaliza kazi yake. Na mimi leo ndo maana nasema kikao hiki, kama wewe ni mtenda haki na unafanya jukumu lako bila kuonea watu, heshima yako kwenye jamii itapanda tu. Lakini kama uko mahala una janja janja, sasa kwa mfano mwanasheria wa wilaya, kweli hata hii taarifa ulishindwa nini kuisema? Na hii taarifa wenzako wamekazia mpaka hukumu, na mahakama kuu imeshatoa tangu 2020. Leo hii 2020 ngapi? 24. Unataka hii kesi iwe miaka mingapi? Yani mnazunguka zunguka tu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ambayo nilikuwa nazungumzia rufaa ambayo haijakatiwa, hii certificate ambayo imetoka.
Sasa
Lakini
unataka kukatia Yani certificate hii kukazia hukumu ndio nataka kukatia rufaa.
Kwa sababu oda ambayo iliombwa kwenye maombi nani, nimesoma Open University na Law School nimemaliza.
Wewe umesoma chuo gani sheria?
Lakini oda ambayo iliombwa mahakamani mpaka sasa hivi nina miaka 9 Arusha DC.
Una muda gani hapa Arusha DC?
Ndio.
Ah, okay. Na wewe pale una cheo gani?
Ni mwanasheria.
Ah, yani kwenye idara.
Sio mkuu wa idara.
Mkuu wa idara yuko wapi?
Mkuu wa idara amesafiri.
Na kwenye idara yenu mko wangapi?
Tuko watatu.
Una miaka 9 hapa Arusha DC.
Ndio. Ndio.
Lasi, mambo mawili. Moja, waandikie halmashauri walipe deni lao. Lazima tuheshimu amri ya mahakama. Waandikie halmashauri kwamba maelekezo ya mkuu wa mkoa ni kulipa deni. Jambo la pili, kwa mujibu wa utumishi wa umma, mtu anakaa kwenye kituo miaka mingapi? Miaka mingapi? Kwa hiyo huyu anakaa kwenye kituo, ukishafikisha miaka 4, mwaka wa 5, wa 6, wewe una haki ya kuanza kuhama. Kwa hiyo muandikie barua umhamishe aende kwenye kituo kingine. Alafu tafuta wanasheria competent wanaweza kuisaidia kuisimamia halmashauri. Sambamba na hilo, angalia pia ufanisi wake. Na mwanasheria wa mkoa chukueni, kwa sababu wewe kama wa wilaya mpaka wa mkoa anaona kuna mapungufu, maana kuna changamoto. Kwa hiyo chunguza wanasheria wako walioko kwenye halmashauri. Unaoona hawaendi, kwa sababu kesi zingine hizi, kwa mfano, nisikilizeni vizuri. Hizi hoja anazozisema hapa zingepelekwa wakati wa miapili, na kule kwenye apili inavyoonekana hawakupeleka hoja zozote za msingi. Matokeo yake wananchi 43 wakaamua kuandika kwa mahakama kuiomba itupilie mbali kwa sababu hoja za msingi hazipo, na mahakama ikajiridhisha kwamba kweli sina kitu kilicholetwa na bakija kushikilia hii kesi, wametupilia mbali. Manake ni uzembe wa watu wetu. Huwezi kuja kusema unatetea hoja hapa wakati wewe ni mtaalamu, ulitakiwa kutetea hoja wapi? Kwa hiyo pia pitieni wanasheria wenu wa halmashauri zote zilizoko katika huu mkoa wa Arusha. Angalieni hao wanasheria, kama hawana vigezo, hawana sifa na kesi ya halmashauri zinashindwa, waondoeni. Wazee, nawatakia kila laheri. Lasi atatoa maandiko yataenda kwa halmashauri kwa kikao hiki na kwa hukumu hii ya mahakama. Na si kwa sababu tunaheshimu mahakama, lazima hukumu itekelezwe. Mkipata hiyo hela ya kula, msiache kutoa sadaka. Haya, asanteni sana. Anayefuata.